Saa 9 tunaenda, sawa? Si tuko mpaka saa 10 ujue.
Eh.
So saa hizi saa 7 saa hizi.
Ni Jumatatu ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2023. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za COELIB awamu ya saa 8 mchana. Mimi ni Daniel Kihoro na itakumbuka kwamba siku ya leo tutakuwa na Sports Extra ambayo itakuwa naye Elin KE, lakini hayo ni ya baadaye. Ila kwa sasa tukianza na taarifa zetu ni kwamba serikali imetakiwa kuanzisha miradi mbalimbali katika mipaka ya kaunti zinazokumbwa na mizozo ili kuzuia makabiliano baina ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo. Viongozi wa kaunti hizo wameitaka wakaazi ama wamewataka wakaazi wa maeneo hayo kushirikiana na serikali za kaunti ili kutafuta mwafaka. Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka kaunti tatu za wafugaji za Marsabit, Isiolo na Tana River wametoa wito kwa umoja wa jamii hizo huku wakiwataka wakaazi kuunga mkono serikali ili kufanikisha utendaji ama ajenda za serikali. Wakiongozwa na gavana wa Marsabit wakati wa mkutano wa kuchangisha pesa wakiwasaidia kina mama, wamesema kuwa ajenda hizo zitawasaidia pakubwa katika kusukuma umoja wao kwenye taifa. Kadhalika, wito huu umetolewa kwa jamii zote kushirikiana na serikali haswa wakati huu mgumu wa kiuchumi ili kutatua changamoto zinazokumba taifa. Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake imeweka mikakati ya kukabiliana na gharama ama na kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha kwa kuongezesha ama kwa kuongeza uzalishaji wa chakula nchini. Akizungumza katika kaunti ya Migori, Ruto alisema kuongezeka kwa uzalishaji wa vyakula nchini ni mojawapo ya njia ya kupunguza gharama ya juu ya maisha. Aidha, alisema serikali yake itaangazia pakubwa ama inaangazia kuzalisha zaidi samaki katika maeneo ya Ziwa Victoria ambapo ama mbali na kutoa mbolea zaidi kwa wakazi na wakulima wa Migori. Aidha, rais aliongezea kuwa serikali yake itatenga shilingi milioni 100 za kujenga kituo cha kuhifadhi samaki katika wadi ya Got Kacholola kwenye kaunti hiyo ya Migori. Na kwingineko ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ametoa amri kwa machifu kukabiliana na pombe haramu katika maeneo yao, la sivyo wapigwe kalamu. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho wa Kapsabet, naibu wa rais amewafokea wa machifu kutokana na tetesi iliyoibuliwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei kwamba kumekuwemo na visa vya watu kupoteza maisha yao kutokana na pombe haramu. Aidha, amewaonya machifu ambao watashindwa kukomesha pombe haramu, akisema watachukuliwa hatua kali, huku akisema serikali pia ipo imara kuhakikisha ya kuwa uraibu wa mihadarati haupo tena nchini. Na kwingineko, tukimalizia taarifa zetu ni kwamba baadhi ya wabunge wa ODM kutoka eneo la Nyanza sasa wamelalamikia Rais Ruto huku kwa kutokuwashirikisha kwenye ziara yake inayokamilika hii leo kwenye eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Kipsul Charles Were, viongozi hao wamelalamikia matamshi ya rais katika eneo la Sindo kuhusu maandamano, huku akisema hafai kusema hivyo haswa wakati huu ambapo kuna mazungumzo ya maridhiano. Na msikilizaji wa COELIB Radio, sasa tunaungana na mwenzetu wa spoti Elin KE ili aweze kutujuza mengi kuhusiana na matukio ya spoti. Karibu sana Elin.
Naam, karibu kwenye COELIB Sport Extra. Jina langu ni Elin KE. Naam, na tukianza na upande wa La Liga ni kwamba Lamine Yamal amekuwa mchezaji mdogo wa kwanza kufunga bao kwenye ligi ya La Liga. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 16 na siku 87 alifungia bao lake katika dakika 45 na kusaidia Barcelona waliokuwa nyuma kwa mabao mawili kabla ya Sergi Roberto kufunga bao la pili katika dakika 85. Kumbuka Barcelona walitoka sare ya 2-2 na timu ya Granada. Upande mwingine ni kwamba Sevilla imemfuta kazi maneja Jose Luis Mendilibar kutokana na matokeo duni tangia msimu ulipoanza mnamo Agosti. Sevilla wanaoshikilia nafasi ya 14 wameweza kuwa na wakati mgumu tangu ligi ilipoanza na hivyo sasa wameweza kumwachisha maneja Mendilibar kazi. Naam, kwenye ligi ya Uingereza ni kwamba Arsenal walijitahidi sana na kuweza kuwaadhibu vijana wa Manchester City wakati Gabriel Martinelli alipoipachika bao katika dakika 86 na kusaidia Arsenal kupata ushindi wa pointi 3. Kumbuka Kai Havertz alikuwa msaidizi wa bao hilo Na kuweza kusaidia Arsenal katika ushindi. Naam, kumbuka pia kumbuka kwamba mchuano wa kombe la dunia mwaka 2030 utakuwa unashirikiwa katika mataifa matatu: Ureno, Hispania na Morocco ndio yatakao kuwa mataifa yatakayoandaa mchuano huo. Kombe hili litakuwa mara ya kwanza kushirikiwa katika mabara matatu tofauti katika msimu mmoja. Naam, na pia Argentina, Paraguay na Uruguay watashiriki mchuano huo wakiwa nyumbani kwa mara ya kwanza ili kuweza kusherehekea miaka 100 ya toleo. Naam, na kwenye ratiba ya wikendi jinsi ilivyokuwa ni kwamba vijana wa Liverpool walitoka sare ya 2-2 na vijana wa Brighton, huku vijana wa Newcastle wakiweza pia kutoka sare ya 2-2. Vijana wa Wolverhampton na Aston Villa walitoka sare ya 1-1, na siku ya Jumamosi Chelsea waliweza kuadhibu vijana wa Burnley mabao 4-1, huku vijana wa Manchester United wakijikakamua kutoka nyuma bao moja na kisha kuweza kushinda mabao 2-1 na vijana wa Brentford. Naam, hayo tu ndio matokeo kwa sasa. Jina langu ni LNKE.
Na kutoka kwenye taarifa hiyo ya spoti ndipo tunapotamatisha taarifa zetu za siku ya leo. Dakika ni 6. Elin, kabla hujaondoka, jana Arsenal.
Naam. Yes.
Ehe, niliona tu watu wamefurahia furahia wana Arsenali.
Ulikuwa ushindi mnono. Kumbuka kwamba Arsenal wamekuwa na wakati mgumu wanapokabana na Man City na wameweza kupoteza mara mingi sana kwenye mchuano wa ligi kuu ya Uingereza wakiwa na vijana wa Manchester City.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo huu ulikuwa tu ushindi mkubwa sana. Bao la Gabriel Martinelli liliweza kuwasaidia na kisha kuwawezesha hata kuwa juu kwenye jedwali ya EPL.
Ehe. Haya, kongole sana kwa wana Arsenali.
Naam.
Labda tu wiki hii tunatarajia ni game gani itakuwa ama mechi gani itakuwa juu zaidi wiki hii?
Wiki hii kidogo kutakuwa na international games, tuseme aje like hizo za countries.
Okay.
So ligi itarudi baadaye, itarejea baadaye.
Haya, sawa sawa, tukutane tena mida ya saa 9 kamili. Kwa heri msikilizaji, mimi naitwa Daniel Kihoro, tukutane saa 8 na kutakia tu mchana mwema.